Kwa hiyo tuanze na hili la ushuhuda. Niwakaribishe Mungu, karibu na Mungu awabariki. Karibu.
Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyonisaidia na kwa jinsi ninavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiku wa jana nilikuwa naumwa sana, yani nilikuwa naumwa mgongo, yani nikashindwa kukaa, nikashindwa kulala, ikabidi tu sasa niende sebuleni, nikawa nimelala tu pale, nikawa naomba naomba, nikawa naomba sana, yani mpaka machozi yananitoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikafikiria ile hali ya mwinjilisti Dani anasemaje, adui sasa ameanza kutunyemelea taratibu,
Kuweka kwenye kona.
Ananibana kwenye kona, yani nalegea legea fulani hivi. Kwa hiyo nilijikaza sana kumwomba Mungu. Niliomba sana jana usiku, niliomba nikawa ninalia, mwisho nikajikuta tu usingizi umepita, nimelala hapo hapo sebleni. Mtumishi akaja kuniamsha tena, niko mzima tena, yani nilivyokuwa naomba alivyokuja kuniamsha nikawa mzima tena, yani namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo haya aliyonisaidia.
Amen.
Amen.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Karibu mama, umshuhudie Yesu vile alivyokutendea. Amen. Karibu sana. Washa kamaiki mama. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli mimi nina furaha kumwona binti yangu tena yupo vizuri, ana furaha.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kweli ninashukuru sana Mungu.
Amen.
Maana haikuwa rahisi pia, nilikuja hapa nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa nalia tu nawaza sasa mwanangu mdogo hivyo afanyia operation. Lakini hata siku ile tulivyoenda kumpeleka hivyo kufanyiwa hicho kitu, alivyomaliza wakamchukua wakamweka kwenye chumba, wakaniambia mama, sasa unaweza kukaa na mtoto wako. Nikimwangalia mtoto macho yametoka, alafu wamemwekea ile mashine ya nani, ile mashine ya kupumulia pia na mashine ya kumwangalia kama mapigo ya moyo yapo sawa. Mtoto anakuwa anatoa ulimi, anafanyaje? Nikaanza naogopa. Naanza nitaona hata kukojoa. Akaja nesi akasema, akanitia moyo. Nashukuru pia hata manesi wana roho nzuri sana. Akaniambia hata usiogope mdogo wangu, atakuwa sawa. Baada ya hapo tukakaa kidogo kama vile saa, mtoto akaamka. Cha kwanza akamwita babake dadi. Ndio hivyo alivyoamka hivyo, kwa kweli mimi nilimshukuru sana Mungu.
Amen.
Tulivyofika nyumbani mtoto yani tangu afanyiwe hicho kitu, tulivyofika nyumbani yani hawezi kudhani kwamba amefanyiwa operation. Mtoto anacheza, anaruka tangu hiyo siku hadi sasa hivi mtoto anacheza, anaruka na kidonda chake kinaendelea vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Tunampeleka kliniki, wanamwangalia, kidonda chake kinaendelea vizuri. Kwa kweli nashukuru Mungu, ninashukuru sana hata kwa maombi yenu.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mama. Amen. Amen. Ubarikiwe sana. Mungu aendelee kumtia nguvu na aendelee kumfanyia uzima, afya njema, aimarike siku hadi siku, au mwenye afya njema. Amen. Tunaendelea kumshuhudia Mungu na tunaendelea kusema yale aliyotutendea Mungu wetu. Ukiwa unayo nafasi na umepata kibali, unaweza ukapita mbele tumshuhudie Mungu. Na ikiwa basi ndio hao ambao Mungu aliwakusudia wawepo leo, Mungu wa mbinguni pia wabariki. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Asante kwa nafasi uliyoachilia Kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana umewapigania na mkono wako umekuwa juu yao, hukumwacha hata mmoja angamie wala apotee, bali jina lako lilisimama kwenye maisha yao likawapigania. Umempigania mama huyu, ukampigania mtoto huyu, wote wamefunguliwa na kushindiwa kwa nguvu za kwa mkono wako. E Mungu, umewapa ushindi mkubwa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu tunayekuabudu. Tunakushukuru na tunakuinua. Tutaendelea kutangaza matendo yako makuu katikati ya ulimwengu wote. Ni katika jina la Yesu, amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Amen, amen. Basi tuendee kipindi cha wageni. Angalia jirani yako, kama una mgeni umekaa naye, unamshika mkono unamwambia Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukampitisha mbele ukaja naye hapa. Fundi mitambo leta kamziki hapo, wageni wapite hapa mbele wajitambulishe wanatoka wapi na wapo hapa kwa sababu yani wamekuja kumpokea Yesu au wamekuja kututembelea. Karibuni sana jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni.
Wakipatana vyema na wakipenda,
Waje watusalimie, maana wengine walijitambulisha jana hawakuwafahamu.
wakipatana vyema na wakipenda,
Ni vizuri tu hata na leo ni vizuri. Ni vizuri pia.
mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipenda.
Amina. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya ndugu zetu na wageni wetu ambao wametufikia leo. Wanasema neema ni nyingi sana. Maiki tunayo. Asante. Tuanze na baba yetu, amependeza kweli. Karibu baba yetu, karibu sana. Amen.
Amina, amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nawapenda.
Hata sisi pia.
Na kabla ya kujitambulisha jina langu, kwanza nimefurahia kwa kusanyiko hili.
Amen. Amen.
Ya, namuona Mungu hapo.
Amen. Kabisa.
Mtumishi aliongea kwamba hata kwa idadi yetu hivi hivi. Kwanza sisi ni wengi.
Kabisa.
Maana wakiwa wawili watatu Mungu yupo. Sasa hawa wangapi? Kwa hiyo ya amina.
Tuko zaidi ya moja. Amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Kristo. Amen.
Jina langu naitwa Goodluck Bulizi.
Ndio.
Mimi nimeokoka, niko pamoja nanyi katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Amen.
Nimeokoka kabisa, nampenda Yesu na ninafahamu mchango wa kuwa na Yesu katika maisha yangu kama kijana.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo imempendeza Mungu Jumapili ya leo niwe nanyi hapa, na ikizidi kumpendeza basi tutaendelea kuonana hivi hivi.
Amen. Amen, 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 amen.
Na mwenyeji wangu ni mtumishi hapa, mtu wa Mungu hapa.
Amen. Amen.
Yaani ndugu yangu wa miaka mingi sana. Kwa hiyo labda wakati unajitambulisha pia na mimi niseme ni kati ya shuhuda nilizonazo.
Kweli.
Kwa ufupi sana nilikuwa naongea na mtumishi hapa asubuhi, tunakumbushana hivi ni lini mara ya mwisho? Yaani hatukumbuki sijui miaka 20 na ngapi, sijui ngapi.
Iliyopita.
Kwa hiyo ni miaka mingi, tulikuwa watoto, sio wadogo, tulikuwa watoto. Leo kuna mdogo na mtoto.
Kweli kabisa.
Sasa sisi tulikuwa watoto.
Tulikuwa watoto.
Lakini leo hii tuko hapa, Mungu ametutunza na ametupa neema ya kuonana tena.
Amen, amen.
Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, lakini niwaahidi tu nawapenda.
Amen. Na sisi tunakupenda.
Mbarikiwe. Amina.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Baba. Amen. Sogeni. Isogeleeni moja kwa moja. Karibu sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina yangu naitwa Elieti Emmanuel, natokea Runzewe. Nimekuja kumtembelea baba yangu mdogo. Karibuni Runzewe, Mungu awabariki.
Amina, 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 amina.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Miriam Emmanuel. Tunatokea katika kanisa la EAGT Runzewe.
Ndio.
Wanawasalimia sana.
Ndio. Amen.
Lakini tumekuja kumsalimia baba yetu mdogo.
Amen.
Huyu hapo pamoja na mama yetu mdogo.
Amen.
Karibuni sana Runzewe na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Avelina Elias. Natokea Katoro. Nimekuja kwa mtumishi Samuel kumsalimia.
Amina. Amina jamani, makofi tena, muongeze makofi. Ainuliwe Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Karibu tena. Mama, umehamia japo hajamaliza. Umehamia? Umekuja moja kwa moja kukaa. Kusalimia tu. Basi. Amen. Karibu mama, uendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sogea hapa nilipo mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Nimepita hapa mbele kwa ajili ya kumtambulisha binti yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni binti yetu, mtoto wa Isaki.
Ndio.
Tunaye pale nyumbani, amekuja likizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasema jina lake.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Safi Isaac Kubeba.
Ndio.
Nimekuja kwa baba yangu.
Amen. Amen. Makofi tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametokea Dar es Salaam.
Ndio.
Mungu awabariki.
Amen. Tunampenda na karibu sana. Tuwakaribishe wageni wote kwa kusimama juu. Tusimame juu jamani. Tuonyeshe moyo wa kuwapenda na tuwakaribishe kwa makofi na vigelegele. Mshike jirani yako, mshike mgeni, mwambie karibu. Karibu, mwambie karibu.
Wakipatana vyema na wakipenda, wakipatana vyema na wakipenda, wakipatana vyema na wakipenda, wakipatana
Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Asante. Tukae. Tukae. Asante. Amen. Kama nilivyotangulia kutoa ratiba ya kile kinachoendelea hatua kwa hatua, tumetoka kuwakaribisha wageni. Moyo wangu umefurahi kumwona ndugu yangu Goodluck. Mungu akutunze sana baba, barikiwe sana. Upande mwingine ni shemeji yangu, yani amemwoa, tuseme kaka yake amemwoa dada yangu mkubwa. Kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa. Nakupenda sana ndugu yangu katika Kristo Yesu. Nikukaribisha sana. Ninaamini Mungu akupe nafasi tuwe pamoja, kwa sababu kama tulikuwa pamoja wakati ule tulikuwa wadogo, basi akupe nafasi tuwe pamoja hata tukiwa ukubwani. Haleluya! Ili tumtumikie Mungu mahali hapa, tuifanye kazi ya Mungu. Amen. Lakini niwashukuru pia watoto wa kaka yangu. Hawa ni watoto wa kaka yangu mkubwa kabisa, ambaye ni wa kwanza kuzaliwa, ni mchungaji wa kanisa la EAGT, yuko pale Runzewe. Kwa hiyo wanamtumikia Mungu japo wako likizo, lakini wakaona ni vyema waje wamuone baba yao mdogo, maana wamekuwa wakimsikia tu baba mdogo. Sasa ni vizuri waje waione na sura pia. Haleluya. Lakini nashukuru pia huyu mdogo alikuwa anaumwa, nilienda kule, alikuwa amelazwa. Kwa kweli nashukuru Mungu tulivyofika wakati ule wa kuugua kwake, tuliomba maombi.
Mungu alimfungua na sasa anaendelea vizuri, naye akasema hapana, na mimi nikamuone babangu. Mungu awatunze sana watoto wangu. Nina watoto wengi hawajaja bado na wataongezeka. Nimshukuru sana mtumishi wa Mungu hapo, shemeji yangu pia anaitwa Avelina. Ni dadake na mke wangu. Kwa hiyo nafurahi moyo wake amekuja kutuona, kutusalimia, lakini niwakaribishe sana watu wote ambao wamefika leo na pia na mtoto wa baba yetu Isaki. Mungu akutunze akuongeze baba. Ikiwezekana kama atahamia huku tunamhamishia tu huku, maana shule zipo nyingi huku. Kama amekuja likizo au tuanze mchango. Amesema hamna, tumwache. Basi tutaongea naye baadaye, lakini tumependezwa naye, uwepo wa mama, baba, moyo wetu tunafurahi sana, mioyo yetu inafurahi. Tunadumu katika Kristo Yesu kwa sababu tuna ndugu wale ambao Mungu ametuchagulia tuwe nao hapa. Amen. Basi sasa ni kipindi kizuri tunachokiendea, ni kipindi cha matangazo. Ni kipindi cha matangazo, na niliyesimama hapa ninaweza nikatoa matangazo. Niombe sasa unisikilize kidogo. Ndio maana niliomba leo saa 6. Hatutakuwa na mambo mengi nafikiri. Tupate nafasi ya kukaa kikao cha halmashauri ili tupate nafasi ya kujadili juu ya safari tulionayo ya kuelekea Mwanza. Tupate nafasi ya kukaa, nafikiri ibada itaenda vizuri. Wakati wa kuimbisha sifa tutatumia muda wa ule muda ambao ni mzuri, ili tumpe nafasi mhubiri ahubiri vizuri, asihubiri kwa kukimbizana na muda, ili ahubiri muda ambao unapendezwa, ili tupate nafasi ya kukaa tujadili na kuweka taratibu za safari hii, kwa sababu mkutano unaanza tarehe 28 mwezi huu wa sita. Si tuko wa sita jamani? Tuko mwezi wa sita na tarehe 28 ni pili. Kwa ratiba ya safari inapaswa kuanzwa au kupangwa leo, na tujue kwamba safari hii tunaianza siku ya Jumamosi, ama wale watakaotangulia kwenda ni wale wa vyombo, alafu sisi tunaenda siku gani? Kwa ndio maana nikataka nisitangaze tu hapa, lakini pia naomba kanisa tu kwa ujumla tutakaa baada tu ya neno, tutakaa tu kama hivi, tutakaa tuko hapa, tutakaa injilisti na wazee wa kanisa kwa ujumla, ili tuweke mambo sawa kwa ajili ya safari hii. Lakini niombe kitu kimoja hapa, mzee wa kanisa, tafadhali na kuomba kwa heshima upite tu mbele na kwa ajili ya jambo hili. Nafikiri tulitangaziwa Jumapili na sio Jumapili, ni toka mwanzo wa mwezi huu kwamba tuna ratiba hii. Basi ninapomkaribisha mzee wa kanisa, manake ninamleta hapa ili umuone, manake kumuona kwake unakuja na hela. Sawa. Tulikubaliana kwamba hii ni wiki ya mwisho. Baba, njoo wakuone, lakini wanakuona na hela. Karibu baba.
Asante. Haleluya. Haleluya. Mbona kama mmeshindwa? Mbona kama mmeshindwa? Haleluya. Hiyo ndio sauti ya washindi. Basi changizo letu linaendelea. Tuko nyuma sana na muda. Tuko nyuma na muda kabisa. Sasa hivi watu waliochangia ni watu watano. Haleluya. Watu waliochangia ni watu watano. Wengine bado hawajakamilisha, lakini katika hao watano kuna baadhi yao hawajakamilisha. Lakini na kuhimiza kwamba kwa kuwa bado hujachangia, manake hapo kuna mambo mawili, unachangia nauli, unachangia pia na chakula. Haleluya. Unachangia nauli na chakula. Kwa hiyo Sitaki kuwasoma majina. Sitaki kuwasoma majina waliochangia. Maana hata katika hao kuna wengine hawajakamilisha. Naweza nikakusoma kumbe bado hujakamilisha. Haleluya. Kwa hiyo ninakuhimiza uje kwangu uchangie. Mimi ndiye ninayechangisha na muda umeisha. Kwa sababu wiki ijayo nafikiri kwenye Jumaa, kwenye Alhamisi hivi au Ijumaa, tunaweza baadhi yetu tunaweza tukaondoka kwa ajili ya kupeleka vyombo kule Mwanza. Haleluya. Kwa hiyo wewe jipange na mimi nakuombea, kwa sababu hiyo sio safari ya kukosa. Hiyo safari hata mimi mwenyewe naitamani sana, na naomba Mungu kwamba hata kama nina mambo yananizonga kiasi gani, lakini ni afadhali niyasimamishe kwanza hayo mambo ili niende Mwanza, kwa sababu kwenda mahali kama pale kwenye Injili ni kuongezeka kiimani. Haleluya. Huko ni kuongezeka kiimani, kwa sababu ukibaki tu katika mazingira haya haya, yamkini unaweza ukamwabudu Mungu kwa mazoea, lakini ukienda mahali kama pale unapata na uzoefu mwingine. Haleluya. Unapata na uzoefu mwingine, unapata na neema nyingine ya Mungu. Kuna neema katika mikutano ya Injili kama ile. Nguvu za Mungu huwa zinaonekana na zinadhihirika. Kwa hiyo inawezekana wewe kama hujapata majibu hapa, inawezekana majibu yako kule. Haleluya. Yawezekana kabisa majibu yako yako kule. Kwa hiyo nikuhimize kwamba endelea kuchangia, na muda umeisha. Nafikiri siku kabisa ya kupiga hesabu itakuwa ni Jumatano. Jumatano itakuwa ndio siku ya mwisho. Naomba tuelewane kabisa. Tuelewane. Jumatano inatakiwa tupate hesabu kamili ya wanaokwenda. Leo hapa tuna hesabu ya watu waliojihakikishia kwenda ni watu wa 4. Tuseme watu 6, kwa sababu mmoja hapo ni mimi mwenyewe na familia yangu. Kwa hiyo mimi na mama watu wawili hao, ongeza watumishi wengine watatu. Kwa hiyo watu watano tu wenye uhakika wa kwenda. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi. Bado tuna siku 2-3 zimebakia. Kwa hiyo kama unazo hapo unaweza ukaniona nikakuandika. Kama unazo unaweza ukaniona nikakuandika, kabla tusicheleweshe muda, kwa sababu tunatakiwa tupate tule gombo lingine tena. Haleluya. Takiwa tupate neno tena la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo isitucheleweshe sana hili jambo. Kama una uko vizuri, njoo unione hapa mapema ili tuweze kufanya na mambo mengine.
Asante.
Haleluya.
Asante. Amen. Nafikiri jambo hili wanasema liko live. Kwa hiyo mzee wa kanisa, Mungu akubariki sana. Basi nafikiri ataenda kukaa pale, kiti chake kiko hapo. Wewe unaweza ukatoka hapo ukaonana naye, au unaweza ukatoka huko ukaonana naye pale. Amen. Mungu wa mbingu awabariki sana kwa hatua hiyo na kwa taarifa hizo, lakini ni kwamba tunaenda Mwanza. Mwanza, Mama Isaki, Mwanza, Abishai, Mwanza. Mwanza tunaenda. Mama nani? Mama mwalimu hapo, mama nani? Tunaenda Mwanza. Mama Faraja, Mwanza tunaenda. Haleluya. Amesema anaenda tena, yeye anaenda na mume wake. Amen. Na mimi nitaenda na mke wangu. Naomba sasa, kama leo hujafanikisha, labda unaweza ukasema ni lini, hebu nyosha mkono, unyoshe tu mkono kwamba tunaenda, lakini mimi kufanikisha fedha ni siku kadhaa, kwa sababu Tuna kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Angalau basi hiyo Jumatano wakati mtumishi wa Mungu anaweka ratiba zake, tujue kwamba wewe nafasi yako inaweza kukuruhusu siku gani. Hebu nyosha tu mkono. Usijifiche kabisa. Ikiwa bado hujatoa lakini unatazamia hii wiki kutoa, nyosha mkono kwamba unyoshe ni lini na ni lini. Nyosha mkono. Nauli ni 30,000 tu baba, mama na baba. Nyosha mkono. Asante mama nani? Lini? Moja ni 30,000. Kwenda na kurudi. Yaani 30 ni kwenda na kurudi. Ukiwa unaenda Marekani hatupigage hesabu ya kwenda tu. Tunaweka na ya visa na ya kukata na kurudi mpaka na kula, lakini hiyo ya kula haimo. Hiyo ni nauli tu. Chakula ni ahadi. Sasa hapo unaweza ukaja na magunia mawili ya mahindi au gunia moja au debe. Unasema tu hata makilo mangapi ya mchele. Yaani wewe na amani kabisa. Jumatano utamwona Mwereki. Amen. Baba Askofu Mwereki, nafikiri umemsikia mama yetu. Jumatano namba yake uchukue. Ah, unayo. Nilifikiri hauna, na mimi nimefanya makusudi. Haya, mwingine
wale ambao hawana namba zangu.
Siku ile tulitaja, nafikiri walikuwepo.
Haleluya. Namba zangu nizitaje tena. 07 0766 22 25 23 0766 22 25 23. Haleluya. Hiyo namba unaweza ukaitumia pia pesa kama unashindwa kuja kwangu kuniona, nipigie, naweza nikaja kwako, au ukishindwa naweza ukatuma kwa njia ya M-Pesa nikaipata pia. Haleluya.
Amen. Mungu akubariki sana. Nafikiri sasa tunakiendea kipindi cha matoleo, kipindi cha sifa na kumsifu Mungu. Naomba tutumie dakika 20. Juri, naomba uje hapa mbele. Tunakwenda kumtolea Mungu matoleo kwa sababu yeye ndiye anayefungua njia na kutupa kila ambacho tunakitoa hapa. Basi wakati Juri umepita hapa mbele, nina dakika 20 nimekupa, kwa hiyo huo unaangalia. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba tusimame watu wote tunapoenda kutoa matoleo yetu mbele za Bwana, lakini pia tutaimba beti mbili tu za tenzi za rohoni namba 54. Kama sijakosea, sijui baba umeombea matoleo bado. Basi ombe, tuombe kwa ajili ya matoleo baba. Baba Samuel, naomba uombe kwa ajili ya matoleo.
Ombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtakatifu na tuko hapa mbele zako kukuabudu na kutoa mioyo yetu kwa ajili ya kukushukuru na kukutolea kwa kile ulichotufanikisha. Tunatoa sehemu ya 1/10 ya yale uliyotufanikisha mapato. Mungu, asante kwa sababu ya kila mmoja wetu atakayenyosha mkono kutoa, anatoa kwa moyo wa kupenda. Mungu, bariki nyumba yake, bariki yeye na watoto wake, bariki kazi za mikono yake, bariki ufahamu wake na ufahamu na akili zake, ajualo alitende kwa ajili ya utukufu wako, e Mungu wa mbinguni. Ninawaombea Bwana, sadaka hii ikawe ni sehemu Ya baraka katika maisha yao. Uwape afya njema, walio wagonjwa wapone, wasiojiweza wakaweze. Nguvu za Mungu zikawe katika majumba yao na katika nyumba zao na katika maisha yao. Uwatunze na uwabariki na uwaongeze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Basi tufungue vitabu vya Tenzi za Rohoni. Naomba tushike vitabu vya Tenzi za Rohoni namba 54. Tuimbe beti mbili za mwanzo. Tenzi za Rohoni namba 54. Tuimbe beti mbili za mwanzo, alafu twende tukamsifu Mungu. Tenzi za Rohoni ni nyimbo namba 54, beti mbili za mwanzo, Tenzi za Rohoni namba 54. Naomba tuchangamke watu wa Mungu. Yesu, natamani kutakaswa sana, nataka moyo wangu uwe enzi yako, ukiangushe kichoni uka unioshe sasa niwe mweupe. Yesu, nataka kutakaswa nawe, nataka moyo uwe enzi yako, ukiangushe kichoni uka unioshe sasa niwe mweupe. Ukiniosha nitakuwa safi. Mweupe ndio mweupe, ukiniosha nitakuwa safi. Bwana, Bwana Yesu, tazame sasa, unifanye niwe dhabihu hai, najitoa kwako na moyo wote, unioshe sasa niwe mweupe, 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 ndio mweupe, ukiniosha nitakuwa safi. Mweupe ndio mweupe, ukiniosha nitakuwa safi. Haleluya, haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Sijasikia shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu. Hebu kama ndugu yako yuko nyuma, saidie kumsogeza mbele. Mwambie twende mbele za Bwana wewe.
Mbele za Bwana.
Sogea mbele za Bwana.
Twende mbele za Bwana.
Tena na wakulia kwako na kushoto kwako.
Mbele za Bwana.
Hakikisha habaki nyuma mtu.
Hakikisha mtu abaki nyuma.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kauli ya baba yetu mzee wa kanisa amesema ya kwamba Mwanza tunaenda. Kwa maana nyingine manake Kahama abaki mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kahama habaki mtu.
Habaki mtu. Amen.
Kahama habaki mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoenda kumsifu Mungu wakati huu, vile vile itumie fursa hii, usiwe mshangaaji tu, bali nawe tamani kumimina moyo wako mbele za Bwana. Haleluya. Tamani kumwadhimisha Bwana mchana huu wa leo. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele kama umeelewa. Wakati huu Baba, tuwekee biti hapo, tuwekee biti, tuwekee biti, tuwekee biti, tuwekee biti tunapoenda kumsifu Mungu. Ongeza tempo. Ongeza tena kidogo. Hapo hapo niongezee tu muziki, niongezee sauti.
Tukusifu wewe Yahweh. Tunayo sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Tunayo sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Baba yetu, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Baba yetu, Haleluya, hosana. Ongeza tempo, bado haijafika. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Oh, haleluya, hosana. Sauti ya muziki please. Oh, haleluya. Oh, haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Oh, haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Sauti ya muziki, sauti ya muziki please. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Muziki uko chini, muziki uko chini, muziki uko chini. Haleluya, hosana. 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 Haleluya, hosana.
Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Mwokozi, tunakushukuru Mwokozi, tunakushukuru Mungu wa kweli, tunakushukuru Bwana Yesu, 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 tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Mungu wa kweli, tunakushukuru hata kwenye maisha hii, tunakushukuru hata kwa sifa hizi, tunakushukuru Mungu wa kweli. Baba, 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 Jehova Bwana, Jehova Bwana, tunakushukuru Jehova Mwokozi, tunakushukuru Mungu wa kweli, tunakushukuru. Tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Yesu, Mungu wa kweli, Baba, Mwokozi ni wewe, Yesu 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 ni wewe, mahali hapa ni wewe, mahali hapa ni wewe, mahali hapa ni wewe, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, mahali hapa ni wewe. Ee Bwana tawala, Ee